Have fun, lakini na waungane na watoto wengine. Je, tutawaona?
Watoto wangu wawili.
Yeah.
Tunawajua.
Aya ya, mimi na watoto watano, sina watoto wawili. Watakao, no, it's not exclusive. Kwa waliokuwa wananifuatilia wanajua. Watakao kuwa watoto wangu wengine wako Kenya,
That's why nimesema tutaungana nao wao wako mbali.
Wako shule wakiwa wamefunga. Wajua Kenya ni tofauti na Tanzania, siku yao ya uhuru ni siku nyingine. Sisi of course watakuwa waliokuwa Tanzania wanaweza wakaparticipate of course, na vile vile kama nilivyosema, Crown tutajitolea watoto 20 ambao wataweza kwenda katika hiyo event. So tunaelewa watoto wanahitaji kusikilizwa, wanahitaji kufurahi, wanahitaji kupewa mahitaji muhimu, elimu, unaelewa. That's why hata jeshi la polisi limeweza kujitokeza, serikali niseme, sio jeshi la polisi tu, serikali imeona kuna tija ya wao kuwepo, kwa sababu hichi walichokifanya RNS ni kitu kikubwa. Idea moja nzuri sana. Sisi tumeingia kwa sababu tumekuwa very wametu impress, yani wametufanya tupate goosebumps kwa kitu ambacho wamekifanya kwa nguvu iliyoongezewa na Asas pamoja na Crown ni kushibisha hili jambo, watoto waweze kupata kila kitu, kwa sababu hata Aga Khan wamekuja ni washirika wetu vile vile, Asas vile vile, kwa nini watoto wangu wasipate hizo burudani ikiwa watu wengine wanaenda kupata na zaidi? Maana kuna vipaji vya kila aina, na vile vile swali lako ulilouliza kwamba mtoto kama ana kipaji anasaidiwaje? Hii inapendeza, inapendeza sana kwa sababu ukija katika swala zima la mpira kuna kuwaga na mascout. Mascout pia ni wazazi, umeelewa? Wazazi wanaweza wakaweza kupata opportunity ya kuweza kuishi, kumuongezea nguvu na kumfanya kesho ya mtoto ikawa ni rahisi kwa kupitia kuwaleta katika event hii leo, kwa sababu atakapoonekana mtoto ana kipaji, amesha umeelewa? Kwa sababu mzazi kumuongezea nguvu mtoto kuona kipaji chake ili aweze kuwa mtu fulani katika kipaji chake.
Media, ndugu yetu Mfalme Alikiba, kuna ndugu zetu kutoka Samata Foundation, tuko na ndugu zetu kutoka Asas na vile vile na watu kutoka Dove Nest ambao ndio tumekuja hapa kujenga ushirika mmoja mkubwa sana wa weza kuita kihistoria, hasa kwa Crown kama chombo kipya kabisa cha habari. Lakini kama tunavyofahamu, kampuni ya Asas ni kampuni ambayo ina sifa kubwa sana, ina umaarufu mkubwa sana wa sio tu kutoa huduma zenye ubora wa hali ya juu, ubora ambao unazingatia maadili, lakini hata bidhaa zao za maziwa tumeziona, na sina haja ya kumwambia, kila mtu anafahamu kila anapokwenda kwenye kila duka unakutana na bidhaa ya Asas kutokana na ubora wake. Sasa vitu bora huwa vinakwenda pamoja. Asas kwa ubora wake na kutizama kazi kubwa ambayo amefanya Alikiba, wakaona ni vizuri tukijenga ushirika na kufanya kitu kwa pamoja, na nyota hizi mbili zikija zikikaa pamoja, bila shaka yoyote vitu vikubwa sana vitazaliwa. Na kama mmekuwa mkifuatilia jinsi Crown Media ilivyoanza na hata Asas inavyofanya kazi, sisi tunafanya kazi nyingi sana za kijamii, na hata kama taarifa zetu za habari mmezitizama, mnaona kabisa tunaangazia jamii. Matukio yetu mengi yanagusa jamii, na filosofia na sera ya Asas vile vile inashabihiana kabisa na ya kwetu hapa Crown. Kwa hiyo ulipokuja mradi wa kufanya kazi kwa pamoja wa Asas Fit and Fun Festival kwa kuleta watoto pamoja na kufurahia, tukaona ni jambo zuri na ni jambo muhimu kwa ajili ya jamii.
Na kufanyika kwake tarehe 9 ndio inagusa nyoyo zetu kabisa, kwa sababu ndio siku taifa letu lilipata uhuru. Kwa hiyo tumeleta muungano huu pamoja ili tuweze kufanya kazi pamoja kwa tukio hili zuri kabisa la kuleta pamoja, na tunafahamu kwamba watoto wanatakiwa kucheza ili waweze kukua vizuri. Kwa hiyo tukiwaleta pamoja siku hiyo watapata nafasi ya kuweza kufurahi kama inavyosema fun, fit and fun. Kwa hiyo mbali na kucheza na kufurahi, lakini watafanya mazoezi. Mazoezi ni jambo zuri kabisa wakati wanakunywa maziwa ambayo yanaimarisha mifupa yao. Lakini vile vile jambo lingine la muhimu kama tulivyosema, sera zetu Asas pamoja na Crown ni za kijamii. Hiyo ni fursa. Tunajua tunaishi katika enzi ambazo tunakwenda resi sana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ni kuleta familia pamoja zikakaa na kufurahi na kuunganisha familia, wazazi wakakaa na watoto wao na kuweza kucheza nao na kuwasikiliza na kufurahi pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni jambo zuri sana, ni jambo jema sana, na tunafurahi sana na ni heshima kubwa sana kuweza kufanya kazi na kampuni kama ya Asas katika kusaidia jamii. Kwa hiyo nadhani kwa kwanza hiyo ni intro inatosha kabisa. Najua watu wengine watazungumza, lakini Ali atuongeze hapa vitu vingine. King Kiba. Nafikiri afadhali tubadilishane viti
Umepresent vizuri sana kakangu. Kama alivyoelezea, hili jambo ni la kijamii sana, la kujitoa, lakini vile vile ni la mapenzi ya hali ya juu. Kama mnavyojua Asas kusaidia katika kila jambo, umeelewa? So hili kwao limekuwa kama ni sherehe, wamefurahia sana. Kwa hivyo wametaka kushare siku yetu hii ya uhuru na watoto hawa ambao watoto of course watakuja na wazazi wao, umeelewa? Watoto hawezi kuja tu hivi hivi. So wanapokuja pale wazazi wao watapata hiyo knowledge na kuelewa watoto wao kuna kitu gani ambacho wanaweza wakawa wanajifunza vile vile. Lakini vile vile Aga Khan pia watakuwepo pale kwa sababu ni washirika wetu. Kwa hivyo Asas pia imewezesha kuweza kuprovide hiyo huduma ya kupimwa saratani. Watoto wenye saratani watapimwa pale hiyo siku. Kwa hivyo wazazi waweze kuwaleta watoto waweze kupata huduma, umeelewa? Wakutane na hizo huduma ya muhimu sana katika jamii ambayo Asas wamewezesha, na sisi Crown tumeona ni muhimu sana kujump in kwa sababu ni jambo ambalo tunadili nalo siku zote. Pia niseme kwamba kuna jeshi la polisi. Jeshi la polisi pia vile vile linatoa msaada baada ya kuona kwamba watu kama sisi, taasisi kama sisi Asas na Crown Media imeweza kufanya kitu ambacho serikali imeona kuna tija ya wao pia kuwepo. Serikali pia itatoa mchango wao, eneo jeshi la polisi ambalo jeshi la polisi ambalo lazima moto litatoa mafunzo kwa watoto kwa ajili ya kujiepusha na moto, jinsi ya kujiokoa kwenye moto. Vile vile watoto wana michezo mingi sana, umeelewa? So la msingi ni kwamba ni hilo kuwaelezea kwamba vitu gani na vitu gani vitakuwepo hiyo siku, ila kuna shukrani ambazo za dhati ambazo ningeweza kutoa kabisa mapema kabla sijasahau, nani na nani ambao amekuja na hii idea, wamewezesha hivi vitu, umeelewa, na watu ambao wanatusupport na watakao kuwepo hiyo siku ya siku. Kwanza kabisa mdhamini mkuu ambaye ni Asas, umeelewa? Asas tunamshukuru kwa hili, lakini vile vile kuna Alikiba Foundation, Samata Foundation. Kama mnavyojua hizi foundation huwa zinajihusisha na kujitolea katika events mbalimbali, haswa haswa Nifuate ambayo huwa inafanyika kila mwezi wa sita. In this season tunakwenda kuifanyia Arusha, next season tunakwenda kuifanyia Arusha kwa Mheshimiwa Makonda. Kwa hiyo watu wetu waweze kujiandaa vizuri, watu wa Arusha, lakini kila mtu anakaribishwa, na always huwa tunatoa kwa ajili ya kuwasaidia wenye uhitaji, sio tu wasiojiweza, wenye uhitaji. Na kampeni ya Nifuate pia itaparticipate katika hilo mwezi wa sita. Umeelewa? Kwa hiyo ukitokea ukiachia Samakiba Foundation, kuna Crown Media ambayo sisi Ambao sisi tunaojali jamii kwa sababu hapa ni nyumbani. Tutakuwepo hiyo siku na kuweza kutangaza na kurusha matangazo haya na kuwafikishia habari.